Kwa majina anaitwa Samu Hamsini, ni mshirika wa huduma hii, na hizi taarifa za kufungiwa huduma kwa kweli zilinishtua tena sana tu, kwa sababu sisi tumezunguka sehemu nyingi sana katika kusali mpaka tumefikia hapa kwamba tunatafuta ile sehemu ambayo tutapata faraja za kiroho. Na nilipofika mara ya kwanza kwenye madhabahu hii nikagundua hapa Mungu wa kweli yupo. Mungu wa kweli yupo na anapatikana hapa. Kwa baada ya siku mbili tatu baada ya kusikia ile tatizo kwamba mtumishi amefungiwa kwa sababu ni tapeli, hizi taarifa mimi ziliniumiza sana kwa kweli. Kwa sababu utapeli wake ni nini? Maelezo anasema kwamba anawapiga watu hela kuanzia 500,000, wengine si milioni ngapi. Hizi taarifa si za kweli kabisa. Kwa sababu katika huduma yoyote, hili huduma iendelee, watu lazima watoe sadaka. Na sadaka sio force, ni hiari. Unaweza ukaguswa wewe mwenyewe kwamba Mungu aliponitendea kwamba hapa mimi nitoe kiasi gani mbele ya Mungu. Na hata Mungu mwenyewe alipotaka kutukomboa sisi, ilimpasa kugharamika kumtoa mwanawe pekee ili sisi tuokolewe. So mmefahamu vizuri? Yesu aligharamika, alitolewa kwa Mungu ili sisi tupate nini? Kuokolewa. Pasipo kutolewa Yesu hakuna mtu ambaye angeweza kupata msamaha wa dhambi hapa. So umeelewa? Na tatizo la binadamu lina vipengele vyake. Kila mtu ana mzigo wake katika matatizo yake. Sisi tumeelewana vizuri? Kwa hiyo unapoenda pengine kama kuna mtu alitoa hizo taarifa, mimi nasema si kweli. Pengine unaweza kwenda kwa mtumishi ukamwambia hapa unatoa utoe sadaka fulani. Kwa sasa kama unapoambiwa kwamba sadaka fulani ukasema mtumishi ananipiga hela, sio kweli. Wewe mwenyewe una hiari ya kutoa au usipotoa. Kwa sababu hata Mungu alipokuwa anafanya maagano na Wanaisraeli kipindi anawatoa utumwani Misri na kuwapeleka katika nchi iliyojaa asali na maziwa ya Kanaani, pia kulikuwa na maagano. Kuna ambao watu walitoa watoe ng'ombe, watoe mbuzi, watoe vyombo vya dhahabu ili kumpeleka madhabahuni mwa Mungu. Kwa sababu hakuna madhabahu bila kutoa. Hakuna madhabahu bila sadaka. Sisi tumeelewana vizuri? Na hapa hakuna mtu anayefungua kamba bwana lazima utoe milioni 10, lazima utoe milioni 5. Hapana. Unaweza ukaa kwenye madhabahu ukahubiriwa na ukapokea neno na ukapata unabii pale pale kwenye madhabahu, sio lazima uende ofisini. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo kama kuna mtu ametaka kwenda moja kwa moja kwa mtumishi wa Mungu kumuona na madhabahu anaiacha huku, ina maana kwamba huyo ana laki, hataki madhabahu. Sawa? Na mtumishi ana muda mchache sana, sawa, kufanya kazi. Lakini ukisema aseme mtu kila mtu aende ofisini amuone kwa shilingi 2000 3000, sio kweli. Kwa sababu tutakuwa tufanye ibada hapa, tutakuwa tunaona watu. Kwa sababu kuna watu wanakuja si kwa sababu kusali, kutaka unabii tu. Sasa unafikiri atafanya mangapi? Atamhudumia Mungu au atafanyisha watu unabii?
Sawa, ombi lako ni lipi labda?
Ombi langu mimi kwa mamlaka, maana sisi tumeambiwa tutii mamlaka. Ndio maana umeona watu umetulia, tunatii mamlaka ya nchi. Mamlaka ina vyombo vyake, ina mkuu wa nchi, ina waziri, ina msajili wa vyama vya dini vya kidini. Sawa? Kwa hiyo ikae chini vizuri na waangalie hiki kilichofanyika kwa mtumishi wa Mungu. Je, ni ya kiroho au ya kimwili? Ili jambo la kiroho au la kimwili? Kama la kiroho, je, baba walimuita? Walikaa naye chini wakamwambia kwamba unawatapeli wa Tanzania, acha hizo tabia? Hawakumuita. Kama wakumuita, kwa tukifanya maamuzi ya haraka, ina maana kwamba huyu kiboko wa chawi alikotoka mpaka kuishi Tanzania hajajileta hapa, kaletwa na Mungu. Mungu ndiye aliyemweka hapa, sio mtu mwingine. Kwa kama Mungu alimuita, basi mwacheni Mungu afanye mambo yake na mtumishi wake. Kile ambacho unachokiona kwamba hakina usalama na nchi yetu, basi kiondolewe kile kipengele. Kwa sababu hata dadangu kaongea, mtoto akinyia mkono usiukate, afutwe, afu mambo yaendelee.
Asante. Karibu tuanze ndugu.
Amina.
Asante sana. Naitwa Elihuruma Kihio, dereva taxi, lakini pia nawakilisha bajaji na bodaboda. Kwa kweli tumepatwa na simanzi baada ya kupata taarifa za ghafla kwamba kanisa hili limefungiwa, na hii imeathiri kwa sehemu kubwa, kwa sababu sisi wengine tayari bodaboda wamechukua mikopo ya bodaboda, wengine bajaji wamechukua mikopo. Kwa hiyo hali hii kwa kweli imetuathiri sana, na tumekuwa na wasiwasi kwamba hii ni taasisi. Kama ni taasisi, hata kama kuna mambo ambayo hayajakaa vizuri, haiwezi kufungiwa pap. Ina maana kiongozi wa taasisi labda angeulizwa, angeitwa, aulizwe, lakini wakati huo haki ya kupata huduma ya kiroho ya wale waumini ilikuwa inatakiwa iendelee wakati zoezi lile lilifanya nini, linaendelea. Lakini kwa kweli haki haikutendwa, kwa sababu kusimamisha kwa ghafla hivi, ina maana haki ya huduma ya kiroho Watu wengine wanaendelea kupungua ile imani kiroho, kwa sababu hapa watu ni wengi ambao kwa kweli wanapata huduma. Mimi nimekuwa ninasafirisha watu kutoka pale kwa Lulenge kuleta hapa kanisani. Kwa kweli ni watu wengi sana wameathirika na hii. Ndio.
Sawa, mbali na hilo, labda kuna faida nyingine yoyote ambayo mlikuwa mnaipata nyinyi kama wasafirishaji?
Yeah, tulikuwa tunapata faida kwa sababu tulikuwa tunalipa kodi za nyumba, tulikuwa tunalipa, yani kwa kweli ni hasara, kwa kweli ni hasara, na wengine ambao mikopo kwa kweli tumeathirika kwa sasa hivi.
Mi naitwa Hilda Mushi. Hilda Mushi ndo sauti yangu. Ujio wake wa Nabii Mashimo tunashukuru kwa sababu ametuwakilisha vizuri na vyote anavyoongea ni vya kweli kabisa. Kwa sababu sote hapa tumetoka mbali. Imagine sisi, yani tuseme kama mfano mimi nachukulia mimi azie mimi. Tumeanza miaka mingi sana, tumetoka mbali. Enzi hizo tuko watu 7, 10, tuko kwenye maturubai, tunaomba pamoja na mtumishi Pastor Dominic Nabii Kiboko ya Wachawi. Akatoa yuko chini. Lakini from now imekuwa ni ngumu kwa sababu ameinuka kidogo. Sasa tulikuwa tunaomba at least watusikilize pia na sisi. Tunatoka mbali, sio kwamba ni mtu amenyanyuka tu from nowhere akafika hapo alipo. Hapana, ameanza chini from the scratch, akiteseka, akiamua kumtegemea Mungu, akiuza vitu vyake kwa ajili ya neno la Mungu. Sasa mtu anapopandishwa juu, tunakuja kuona kwamba anapita njia ambazo sio sahihi. Na kama wanaona njia ambazo anazopita sio nzuri, inabidi wanamuita, wanamwambia unapopita hapa sipo, lakini tunamtegemea sana. Laiti tusingekuwa tunamtegemea miaka yote, tusingedumu katika hii sehemu. Tungefanya mambo mengine au tungerudi kuabudu vitu vingine, kwa sababu tumetoka mbali. Mtu mfano kama mimi nilikuwa ninaumwa mwaka 2020. Nimeumwa sana, kila hospitali unaenda unaambiwa huonekani ugonjwa, lakini mimi ninaumwa mpaka ndugu zangu wanasema unapoteza nini? Unapoteza hela kwa ajili ya kwenda hospitali. Nilivyosikia kwenye redio kuhusu kanisa hili enzi hizo mwanzoni, nimekuja nimeponea madhabahuni. Nitaachaje kumtumikia Mungu mahali hapa? Nitaenda wapi wakati nimeponywa sehemu hii? Na ninatoka mbali, ninachukua nauli nyingi kwa ajili ya kufika sehemu hii. Kwa imani niliyokuwa nayo kwa mtumishi na Mungu anayemtumikia, ndio maana bado na survive kuwepo katika huduma hii ya Nabii Kiboko ya Wachawi. Sasa alivyofungiwa tumeumia sana. Imagine Jumapili watu wametoka Tabora, wana wagonjwa wamekuja na magodoro. Watu wametoka Kigoma, wana wagonjwa ambao wanaumwa, wamefika hapo wanaambia huduma hamna. Mtu anaongea mpaka anazimia. Mtu anaongea analia, anasema baba yetu ni nini kimempata? Kweli tumeumia sana. Wakawa wanatafuta viongozi wa kanisa, lakini nao viongozi walikuwa wako kwenye pinch, wanaumia, ni kwa nini hichi kitu kimetokea? Na ni ghafla, kwa sababu kama mtu umetenda kosa, mnamuita, mnamwambia jamani, hichi na hichi hatutaki. Akirudia hapo ndo mnachukua ile sheria kusema sisi tulikuonya kwa 1 2 3, au kuna kitu kiko behind 1 2 3 hujataka kukitekeleza. Kwa hiyo unatakiwa ufuate njia, uwezi, tunafunga kanisa. Lakini Alhamisi tumesali sehemu hii. Zeni Jumapili tunakuja tunakuta sehemu hii hakuna mtumishi wa Mungu. Imagine tunafanya nini? Tunaumia sana. Tunaumia sana. Imagine kote huku watu wameweka frame, wanafanya biashara, mtu amechukua mikopo, amesema nikimbilie sehemu ile kwa nani? Katika huduma ya Mungu. Yamkini ni wale wanaohudumia pale nitapata 200 300. Amechukua mkopo labda 300,000, 400,000, amefungua frame. Sasa hivi zimefungwa zote. Hamna biashara ambayo inaendelea. Walikuwa wanategemea waumini wa hapa waweze kupata chochote kitu. Watu wanalia, tunarudishaje mikopo? Watu wanalia, tunafanya nini? Pamoja na hayo mabodaboda, angalia sasa hivi Buza ambao tuliokuwa nayo zamani wakati mimi nafika. Mimi mwenyewe nishaibiwa simu mwanzoni mwaka 2020. Niko naenda nyumbani napita barabarani, kipindi hicho pikipiki ni za shida. Niko nimeshika simu imeondoka. Ni nini? Vibaka walikuwemo, lakini kupitia mtumishi wa Mungu yale mambo ya vibaka yameondoka. Watu wameweza kufanya biashara zao mbalimbali, wakawa wanasema hii kweli ni huduma. Ukiuliza hata ukienda kwenye vituo vya polisi, ukienda sehemu yote waulize kama nani matukio ya vibaka vibaka kama Buza yamepungua, yamepungua sana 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 kupitia huduma hii ya Nabii Kiboko ya Wachawi.
Sawa, mwisho kidogo sana. Unaizungumzaje ule utaratibu wa kutoa pesa kwa ajili ya kumuona mchungaji? Wewe umesema umenufaika na huduma zake.
Yeah, kupitia hiyo kutoa pesa kwa ajili ya huduma hiyo aliyosema ni 500,000. Baba yetu sio kwamba anapenda kupokea hela ya mtu hiyo 500,000. Anapenda watu wote tuponye bure katika hekalu la Bwana. Kinachobidi ni ile sadaka. Lazima ukiingia kwenye hekalu la Bwana ili ukamilishe ibada una 200, una 500 utaitoa. Lakini sasa umeona mimi nataka nifanye huduma mimi nikiwa mimi niko peke yangu nje ya ibada. Akaamua kuweka kile kiwango, na kilikuwa anaweka kiwango kidogo 50,000, 100,000. Watu wanakuwa ni wengi. Wakiambiwa mje kesho wanaanza kutukana, kwa nini mmetuweka wengi hivi, sijui ni nani na nini, kwa nini hatuhudumiwi? Yule ni mtumishi wa Mungu, ni binadamu kama sisi, anachoka. Akasema mimi sitaki watu wangu waumie.
Watu wangu wakwazike wakisema ni kwa nini tunatoa hela alafu hatuhudumiwi. Akasema mimi kile kiwango nimekitoa, ninataka niweke kiwango hichi, na kile kiwango sio kwamba ni anakula yeye. Kuna huduma za redio, kuna huduma za vitu vya kanisani, kuna huduma mbalimbali. Lazima ile hela inayotolewa pale katika kama ni hiyo 500,000 itahudumia kwenye media, itahudumia kwenye vitu tofauti tofauti, ni vya kanisani hapa hapa. Kuna wale watumishi wanamsaidia baba mahali hapa madhabahuni, hawezi kuondoka hivi, hawana nauli. Utawavunja moyo, atashindwa hata kumtumikia Mungu. Hela hiyo hiyo yenyewe ndio hiyo inayotoka hapo hapo. Lakini ukisema anatoa milioni 5 labda anajinufaisha, ni tapeli, ni nini? Hiyo ni uongo. Watu kwenye nani, kwenye media huku, kwenye huko wanakoingia kwenye media kwenye nini, wanasema yule ni tapeli, anachukua hela za watu, sijui. Hajalazimisha mtu, ni wewe mwenyewe ukiamua kwenda kumuona baba, unasema mimi nataka privacy, nimuone mimi kama mimi nje ya ibada, ndio utatoa hiyo 500,000 kama unataka, na ili akuhudumie kwa ule ufasaha unaoutaka wewe. Hajalazimishwa akakuvuta akamwambia leta 500,000 toa nikuhudumie. Hakuna, ni wewe peke yako usimame, ni wewe peke yako uamue mwenyewe na mfuko wako kwenda kutoa. Lakini hajamvuta mtu akamwambia nataka 500,000 njoo nikuhudumie. Hakuna. Watu wanapona bure hapa, hata shilingi 100 hawajatoa, hata shilingi 100 hawatoi. Wanapona hapa madhabahuni, wanakuja na ambulance, wanapona madhabahuni hapa. Baba anaweka mkono anapona. Kwa nini mseme anachukua hela 500,000 bure? Watu wangapi wanapona hapa? Mamia kwa mamia, anakuja mtu kavunjika miaka 10, miaka 5 hatembei, anakuja hapa anasimama anatembea. Tumbo limevimba hivi, unaambiwa ni maini ni nini, anakuja hapa anawekewa mkono anapona. Mtu anabusha kama sijui kitu gani, anawekewa mkono anapona. Kwa nini mseme ni tapeli? Tunachokiomba serikali, tunaipenda sana serikali yetu, tunampenda sana mama. Kama kuna kitu ambacho kiko nyuma ya hili, atuambie jamani, huyu mtumishi kutoka Kongo kwa vile labda sio Mtanzania amefanya 1 2 na 3, Watanzania wanaenda kufanya nini kupotea? Hapo tutajua. Lakini kwa kusema nabii wetu ni tapeli, sikubaliani na hilo hata siku moja. Sikubaliani na hilo.
Nashukuru.
Asante.